Wakijua kwamba wanaandaa, wanawekeza, wanamwandaa kwa ajili ya kuwasaidia baadaye. Yule binti amekuja pale nyumbani, siku moja ametoroka. Unajua mtu haachi asili iliyoingia ndani yake, na mtu ambaye nafsi yake imekufa hajui mazingira gani afanye nini na wakati gani afanye nini. Huyo mtu amekufa moyoni mwake. Yule dada akaangalia mazingira fulani, ilikuwa siku ya Jumapili, wazazi wake wametoka kwenda misa ya asubuhi kabisa alfajiri. Wamefika kule wameabudu, binti huku nyuma akatoka, akachukua kabangi kake vizuri, akakapiga, akarudi nyumbani akatulia. Mbele kae kabangi kamempanda kichwani. Mama yake alikuwa amemwachia vikazi pale walivyosimulia. Akarudi nyumbani pamoja na baba yake, wameingia pale, akakuta mtoto amelegea legea, yuko pale mezani, amechukua kisu anakibusubusu, anakibusu kile kisu. Mama mtu akamwangalia, bwana mtoto sijawahi kumuona na sura hii, sijawahi kumuona hivi. Kumbe mtoto bangi zimepanda, ziko centigrade 100. Mama wa watu akaangalia kazi zote alizomwambia ile binti afanye hajafanya. Hey. Akuja kumuuliza, Asha mwanangu, baba kuachia kazi. Akamwambia, oya mama, tuheshimiane. Tuheshimiane maza. Bangi zimepanda ziko 100 kwa 100. Hey. Nafsi yake imekufa, hana uwezo wa kufanya linalowezekana. Saa hiyo anamuona mama yake ni kama kabinti fulani ka darasa la pili. Mama sasa akapandisha moli, tangu lini huyu mtoto anale? Akasahau kwamba ametoka kanisani, mama wa watu. Saa ngapi akainua kibao akamzaba yule binti. Yule binti ameshamwambia mama yake tuheshimiane. Alipozabwa kile kibao kwanza akainama, akafuta namna hii, akakichukua kisu, akampachika mama yake, mama mzazi, akampa cha pili, akaongeza mbele ya baba. Baba akaona kumbe huyu sio mtoto tena, akatimuka. Mama aliyembeba miezi 9 tumboni, akamnyonyesha, anapambana amtengeneze awe mtu fulani baadaye.